Rahmani Rahim. UKUMBUSHO baada ya habari. RUSHWA ni katika njia mbaya ya makusanyo ya mja katika kujinufaisha binafsi na imekuwa ikipingwa au kupigwa kelele sana. Hili linaendelea ni 10 la pili la mwezi huu mtukufu, mwezi ambao tunataraji sote Allah tusame na kutufutia makosa yetu, hususan tunapotia nia ya kweli kujiepusha na yale yaliyotutia makosani. Dunia imegubikwa na aibu hii ya watu kupenda rushwa, chumo linalomnyongesha mnyonge asipewe haki yake mpaka akamuke kwanza, lakini linalomkidhia haja yake aliyenacho kwa kubeba haki isiyokuwa yake kwa kumnunua msimamizi au dhamana wa taasisi fulani. RUSHWA ni dhambi na imelaaniwa ndani ya vitabu vitukufu. Ni mchezo wa hatari unaoweza hata kuifilisi nchi kiuchumi. Ni ukandamizaji wa kunyima haki ya wengi kwa manufaa ya wachache. Ni kusanyo linaloathiri familia ya mpokeaji pale anapotumia pato hilo kulisha familia yake moto huo wa wizi. Ni uchafu wa starehe unaomdhalilisha mtu wa jinsia moja kudhalilishwa kingono ili apatiwe kinachomstahikia bila kufikia huko. Ni kilindo kwa mhalifu kuachwa huru na ilhali ana hatia lakini kalishia. Ni uingiaji mikataba mibovu inayoathiri uchumi na miundombinu ya nchi. Ni kupata cheo cha kisiasa au nafasi ya kuongoza kitengo asichokimudu mtoaji. Ni hatari hata kwa kiongozi wa kidini anapokanyaga sharia ya Mungu na kuvua uso wa haya ili anufaike kwa kutegemea istighfari baadaye. Ni kumpasisha asiyestahiki na kumfelisha anayestahiki kwenye mtihani na masomoni. Ni hatari hata kwa usalama wa nchi pale mtu anapogeuka kuwa jasusi dhidi ya taifa lake. Hiyo ndiyo rushwa, tabia ovu iliyowafunika wengi. Allah hakika haikubali. Ni jambo lililoondoa mapenzi ya watu na kutoaminiana, lakini pia limemea hadi mtu akadhani maisha haendi bila kuvuna kwa mfumo huu. RUSHWA ipo mpaka kwenye matibabu. Unaweza kuachwa ukahiliki kwa maradhi, lakini ukose msaada wa kuokoa maisha. RUSHWA hufuta huruma kabisa. Tafadhali muumini, tusishiriki, ni haramu. RUSHWA ni udhalili. Watu wenye heshima zao na wana mishahara mizuri tu, kula ya mara tatu haimpigi chenga, lakini humtoa haya mtaka rushwa, akamgurumia mnyonge asiyemiliki mlo mmoja, asimpe huduma na kufikia mnyonge huyo kupata mapigo mawili, huku kafutwa na mtaka rushwa na alokwenda kukikopa apatiwe hiyo huduma kimekuwa deni. Bali katika sheria kwa mnyonge huyu nayo ni makosa kwa kukubali kuwa mtumwa wa rushwa. RUSHWA ndani ya sheria zetu za kilimwengu na maandiko yetu na ahadi za taasisi mbalimbali za kiserikali na binafsi imekuwa ikipigwa kelele, lakini kiumbe bado ni mzito, na wapo walio na jawabu nyepesi, hakupepesei macho, watakwambia sasa tukale wapi? Waumini tujitahidi kuikimbia dhambi hii, tusione ni mchezo wa kidunia tu. La, ni katazo la Allah, ni pato la haramu kabisa. Je, umeshawalisha wanao moto huu mara ngapi? Hujui kuwa unawaathiri kwa kumnyang'anya huyu na kulisha kwako? Kaa tu upime ndani ya akili yako, Allah hanioni? RUSHWA inaweza kuonekana ni werevu wa kupata, lakini ni uvivu wa kuchuma chumo la halali. Zipo nchi zimefilisika kwa rushwa na zipo zilizoweka adhabu kali kwa wagundulika wa hilo. Watu hujihusisha hata kusafirisha rasilimali za nchi, yakiwemo maadini, kwa msimamizi au mlinzi wake kuhongwa chochote. Ni tabia inayojenga ubinafsi wa mwanadamu, ni uimarishaji wa umaskini ndani ya jamii. Wamepoteza vyeo baadhi ya watu kwa aibu pale walipobainika ni wala rushwa, lakini wakapoteza kazi hata walinzi wa milangoni kwa kuhongwa chochote, akubali wenye akili wamtose, kibarua chake kikampotea. Ni vibaya kuiendeleza rushwa, kwani ina madhara makubwa. Inaweza ikamnunua aliyeaminiwa afanye uchunguzi kwa taaluma yake, akamvusha mhalifu kwenye kesi mbaya inayomkabili, pengine ya dawa za kulevya. Huyu hujisahau kuwa uraibu huu ukipenya kwa jamii umeshateketeza wengi. Lakini tupo nawe msikitini kwa pamoja na tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hayo tunamwambia Allah aliyetuumba bila uso wa haya. Wameshatangulia wengi mbele ya haki waliokwisha tenda haya. Tuwe waadilifu na kutekeleza dhamana zetu vyema. Kama Nabii Suleiman angetaka mirundi ya mali zaidi ya hadhi aliyopewa na Mola wake, angeridhi ile ya Malkia Bilqis, lakini aliudhika zaidi kwa hilo.
Na kuacha haki akaika na cha kuletewa kama zawadi ya kumlainisha. Tujifunze kwake, pia tujifunze katika msimamo wa kukataa kuasi kulikomtokezea Nabii Yusuf alayhi salam, ili atende uovu apate kupendeza nyumba kubwa ya heshima, bali alimkumbuka Mola wake na kutovunja haki ya wengine. Rushwa ni maangamizi, humumunya jamii polepole kiakili, hatima yake jamii nzima ikalowea na kuwa utamaduni wa kudumu utawafanya wanyonge kubaki wanyonge daima. Huo ni ukumbusho baada ya habari.